Yes, mambo vipi mtazamaji wa CN Online TV? Ni siku nyingine tena, Alhamisi moja poa sana ambayo tumeweza kukutana hapa, na kazi yetu ni moja tu, kuweza kukusogezea zile stori zote kali ambazo zime make headline kupitia mitandao ya kijamii, inamaanisha Instagram, Facebook, Twitter pamoja na mitandao mingine. Hii ni entertainment site ya CN Online TV. Nikwambie tu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Lakini pia usisahau kugonga ile alama ya kengele ili uweze kupata update zote ambazo tutakuwa tunakuwekea hapo. Jina langu ni Life Shija, ama unaweza ukaniita Presenter Shija, na unaweza ukacheck na mimi kupitia Instagram page yangu ambayo ni Presenter Shija. Nipo na mwenzangu hapa.
E bana, upo na Tino John, yupo na Tino John na wewe upo na Tino John, Tino Didak Dura Mnyama. E bana, mzee wa mafukunyufu, mzee wa kuweza kusogezea zile update zote za udaku ambazo zimekuwa na vibe on town. E bana, as you know kwamba kupitia 255 TZ tunaweza kushirikiana vyema na watu kutoka East Africa. Hapa nazungumzia Kenya, Uganda na Rwanda pamoja na Burundi. Yo, unajua hawa ni watu wetu wa nguvu sana, watu ambao pia wamekuwa wakitoa support and shout out na big up kubwa sana ya kuweza ku make movement au kuweza kujoin kwa wanafamilia wa CN Online TV. Na nasema leo kwamba kazi yetu ni moja tu kama nilivyokuambia, presenter Shija, ni kukusogezea zile hot stories za entertainment kupitia entertainment site ya CN Online TV. Unaweza pia kunicheka kupitia Instagram page yangu Tino the Dragon Didak Dura Mnyama. E bana, leo ni leo, asemaye kesho ni muongo.
Ni muongo
Na leo sasa nataka tuseme kwamba tunahitaji kukichambua kidogo hichi kipengele ambacho kimeonekana kuwa kama ni kipengele kizito sana tunapoenda kufanya zile exchanging of goods with goods, yani kubadilishana bidhaa kwa bidhaa.
kwa bidhaa.
Najua inafika time unakuja kuona kwamba watu na wenyewe wamekuwa kama kipande cha bidhaa. Inawezekanaje nyinyi mkabadilishana mke kwa mke, mume kwa mume? Hivi ushai kuona wapi?
Haipo, haijawahi tokea.
Umewahi kuona wapi? Alafu wewe ni public figure, unajua wewe ni kioo cha jamii.
Kioo cha jamii.
Inakuwaje unafanya vitu ambavyo vinakuwa kama vya kitoto? Yaani huo ni utoto. Yaani huo ni utoto. Yaani tunasema huo ni utoto. Lengo letu sisi ni kuweza ku entertain, lakini pia ku criticize. Sasa waambie huo utoto ni upi? Mimi nikiwaambia mimi naweza nika criticize zaidi. Hivi mwambie wewe huo utoto ni upi?
Utoto wenyewe ni ule ambao tunafahamu kwamba Kussah, Mosse Iyobo, Aunty Ezekiel pamoja na Ruby wameweza ku cross multiplication, wamefanya kubadilishana, yani Moze kwenda kwa Ruby, halafu Ruby kwenda kwa Kussah, sijui umenielewa?
Yeah. Pamoja na Ruby ya.
Yani no, Ruby kwenda kwa Mosse Iyobo, halafu Mosse Iyobo kwenda kwa Aunty Ezekiel, sijui umeelewa?
No, Auntie Ezekiel. Yobo na Yobo. Bado umekosea bana. Ruby kwenda kwa Mosse Iyobo na Auntie Ezekiel kwenda kwa Kussah.
Kwenda kwa Mosse Iyobo, alafu Moze kwenda kwa Kussah.
Mbona hiyo cross multiplication ya kwako ndio maana tunachanganyikiwa.
Haya mambo bwana ni lazima yachanganye, ni lazima yachanganye kabisa, yani kwa sababu tunaona wasanii wa sasa hivi wamekuwa wakifanya mambo ambayo ni tofauti sana, sijui umenielewa Tino?
Okay.
Wanafanya mambo ambayo ni tofauti sana. Nadhani kuna watu ambao hawaelewi msanii ni nini, pengine hawafahamu kwamba kuna watu wanawatazama, sijui umenielewa, hawafahamu kwamba kuna watu wanatamani kuwa kama wao.
Yeah, sure. Yeah, sure. Yeah, sure.
Sasa wanapotengeneza vitu kama hivi, tunatengeneza hata kizazi ambacho kitakuja kufanya the same things, sijui umeelewa. Na ndio maana kuna vitu ambavyo vinakuja tunaanza kusema kizazi karne 24, hivi vitu vilifanywa huku nyuma na ndio maana vinaendelezwa, lakini kama sisi tukipinga basi vinaweza vikaisha.
Okay. Vikaisha, au sio? Sasa vinaishaje wakati bado vinaendelea kutumia platform kama za Instagram, Facebook na Twitter? Ndio maana nimekwambia hivi kwamba sisi hata tunaofanya hizi udaku bwana, sisi tutakuja kusikika hata miaka 200 mbele pale, afu tukaja kuandika kwenye vitabu, unajua yule mkongo wa udaku alikuwa ni bwana Tino the Dragon, akishirikiana na mdada mmoja anaitwa Life Shija. Yani baadaye itakuja kubaki kama sehemu ya legacy, you know?
Ndio
But kinachotokea this time ni kwamba ni kitu kimoja kibaya sana, kibaya sana kuanzia kwenye society up to the people ambao ni public figures.
kabisa.
Kipindi cha miaka kadhaa nyuma, Auntie Ezekiel alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi pamoja na Mosse Iyobo na wakafanikia mtoto ambaye ni Kuki, wanamuita Kuki, okay.
Mosse Iyobo na walipata mtoto Kuki.
And then Kussah pamoja na Ruby wamefanikiwa pia nao kupata mtoto, you understand?
Na Ruby mtoto.
And then baadaye tukaja kuona Kussah ameweza kufarakana na Ruby pamoja na Mosse Iyobo kuweza kufarakana na Auntie Ezekiel.
Auntie Ezekiel
Lakini cha kustajabisha ni kwamba haikuchukua muda mrefu ilimuonesha Kussah akiwa katika mapenzi mazito na Auntie Ezekiel, na Auntie akiwa mjamzito.
na Auntie
Sio, unaelewa vizuri?
na kupata vizuri na ujauzito ambao ni wa Kussah.
Unaelewa vizuri? Ni wa Kussah.
Sawa?
Ambaye tayari kazaa na Ruby.
Kazaa na Ruby, na wakati muda huo huo Aunty Ezekiel ameshazaa na nani?
Na
Na Mosse Iyobo, you understand? Baada ya hapo watu tumecomment sana malavidavi ni na nini, mastori ilikuwa mengi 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 jamani, mengi mengi sana. So ikaonekana kama Ruby yupo kimya, ikaonekana kama Mosse Iyobo yupo kimya, hawakuongea kitu chochote. Basi sisi tumekaa tu muda kidogo, tunaona tena na wenyewe wameibuka na lao, wameibuka kiwa na kitumbo. Ruby ni mjamzito sasa hivi wa Mosse Iyobo.
Na ujauzito ni wa Moze.
Kwa ile style aliyokuja nayo Kussah ndio style ambayo amekuja nayo Mosse Iyobo.
Mosse Iyobo.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wote wamekuja pale ni namna gani vipi, na ilivyoanza ilikuwa kama utani utani baada ya birthday ya mini kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mosse Iyobo.
Yes.
Ruby chini akaenda aka comment, you understand? Happy birthday babangu, baba Koki. You understand? You understand?
I understand.
You understand? Kwa watu wakaenda kule kumfuata Ruby, ona namna gani imekuwaje.
Yes.
So mwisho wa siku ikaonekana sasa Ruby anakuja kufunguka kwamba ni kweli wako kwenye mahusiano ya kimapenzi na ni muda mrefu sana yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Mosse Iyobo. It's almost 2 years ago. Umeelewa vizuri?
Nakupata na miaka miwili, lakini ukiangalia mahusiano yao Ruby pamoja na Mosse Iyobo sidhani kama yameanza kwa kipindi cha muda mrefu kiasi hicho kusema kwamba wana miaka miwili, kwa sababu tunakumbuka nani Mosse Iyobo pamoja na Anti kipindi wapo kwenye mahusiano, na Ruby pamoja na Kussah pia kipindi wako kwenye mahusiano baada ya kuachana, si umeelewa?
Kama miaka miwili, yeah, huh?
Sidhani kama mtoto wa
Yeah.
Kussah kwa Aunty Ezekiel atakuwa amefikisha miaka miwili na wameachana baada ya kupata mtoto, si umeelewa?
Yeah, sure.
Na kipindi hicho mtoto bado hata hajafikisha miaka miwili, wao waseme kwamba wapo kwenye mahusiano kwa kipindi cha miaka miwili. Sio kweli, ni penzi ambalo limeanza kwa muda mfupi tu.
Inavyosemekana sasa chanzo cha Aunty Ezekiel kutembea na Kussah, sawa, ilikuwa ni baada ya yeye kuweza kugundua kwamba Mosse Iyobo anachiti na Ruby.
Ruby.
Umenielewa vizuri kwamba Mosse Iyobo alikuwa anachiti na Ruby, kwa akaja akagundua.
Kwa hiyo mgomvi Moze.
Anasema kwamba mgomvi ni Moze, na Ruby amekiri hili kupitia kwenye interview ambayo amefanya na kituo kimoja cha online. Anasema kwamba alianza mahusiano wakati bado Moze pia yuko na nani? Na Aunty Ezekiel.
Na Aunty Ezekiel.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mahusiano yao yalikuwa ni ya muda mrefu.
Mrefu
Kwa hiyo alikuwa ana role naye wakati anajua kabisa ni mume wa nani?
wa kwa hiyo
Wa mtu. Kwa hiyo ina maana zile hasira sasa za Aunty Ezekiel ndio akaenda kuchukua yule mtoto shombe shombe ambaye ni nani? Ni Kussah. Sasa wewe hem niambie, katika kitendo kama hicho wewe umefikiria kitu gani?
ukisikia hasira hasara, siku zote wanasema hasira ni hasara, basi misemo huwa inajidhihirisha, kwa sababu huwezi ukachukua uamuzi mkubwa kiasi hicho kusema kwamba sasa wewe umetembea na mume wangu, basi ngoja na mimi niweze kukuonesha, sijui umenielewa.
Yeah.
Hicho kitendo alichokifanya alitakiwa kukaa chini na kufikiria, kwa sababu sasa hivi tunaona wanafurahia, lakini baadaye kitakuja kuwaumiza, kitakuja kuwakosti, kwa sababu ni watu wazima, na kitakachowaumiza zaidi ni wale watoto. Sijui watakuja kuelezana vipi.
Sasa hiyo 9 10 bwana, ni kwamba wameendelea kutupiana vijembe. Yaani vijembe vijembe. Unajua Ruby anamuita Kussah bado mtoto ajitambue and such stuff like that. Lakini pia kina Kussah pamoja na Aunty Ezekiel wenyewe pia wanatumia sauti zao bwana. Kussah anatumia sauti yake kuweza kuwasilisha ujumbe kwa mtu ampendaye ambaye ni Aunty Ezekiel. Na Mosse Iyobo kwa kuwa ni dansa ameshindwa kudansi kuweza kuwakilisha ujumbe. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye anaandika vijembe. Na nataka nikusomee comment moja ambayo Mosse Iyobo alikuwa ameandika kupitia ukurasa wa Instagram wa Zuchu, ambaye anajiandaa kuelekea kwenye show visiwa vya Zanzibar.
Wazuchu, yes. Visiwani Zanzibar.
Mosse Iyobo aliandika kwamba Zuchu, please, najua wewe ni mtoto uliyelelewa kwenye dini na unajua huruma kiasi gani nipo chini ya miguu yako. Nina mtoto wangu wa kiume. Nina mtoto wangu wa kiume.
Wa kiume.
Nina mtoto wangu wa kiume.
Wa kiume.
Anaimba sana sebuleni. Naumia sana kama mzazi kuona kipaji kinaishia ndani ya magari. Nipo chini ya miguu yako, naomba mtoto wangu aimbe kwenye show yako, hata kama akiimba saa 8 mchana kwake ni sawa.
Kwa hiyo nataka kuniambia Mosse Iyobo ana mtoto mkubwa kiasi hicho?
Sijui mtoto wa kiume ambaye ni mwimbaji afu anaimba kwenye magari, maanake anabebwa kwenye magari na haya magari sio ya kwake. Oh, ni nani huyu? Ni nani? Ni nani? Ni nani?
Ni vijembe tu, ni vijembe tu, kwa sababu hakuna mtu mwingine.
Ni nani? Ni vijembe eti. Inawezekana kaa ni Kussah mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo ina maana Kussah ndo anavyobebwa kwenye ile gari la Aunty Ezekiel ndo namna gani vipi eh?
Wanaimbaimba mule nini?
Ah, kwa hiyo inawezekana Kussah analelewa eh?
Vipaji.
Eh?
Bana, anasema kwamba ukitaka kujua maumivu ya ex ni kumwona mtu mwingine akiwa na lol na ex wake afa na enjoy. Na hichi ndicho ambacho kinatokea kwa watu wawili ambaye ni Mosse Iyobo pamoja na Ruby, lakini pia Aunty Ezekiel pamoja na Kussah. Wamekuwa ni watu ambao wanatupiana sana vijembe.
Lakini unaona nani atashinda?
Mimi atakayeshinda bwana, naona wote wameshinda kwa sababu kila mtu kampa mwenzake kile kiubwabwa. Si unaelewa vizuri, kampa mwenzake kile kiubwabwa.
Lakini tayari tunaona kama Kussah amesha give up.
No, hamna mtu ambaye ame give up, niseme kiukweli.
Ameanza kumtu
Hamna mtu ambaye ame give up. Naona kama kila mtu sasa hivi anatengeneza katika engo yake. Labda tuseme labda ni wakati ambao wa mtazamaji kupitia CN Online TV kuweza kudondosha comment yake yeye kwamba anatazama vipi hii sasa couples ambazo zipo kati ya Mosse Iyobo pamoja na Ruby, lakini Aunty Ezekiel pamoja na Kussah.
Kussah.
Na pia unaweza kudondosha comment yako kupitia CN Online TV, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia Instagram page yetu ya CN Online TV, Twitter, Facebook kwa jina la CN Online TV, lakini pia unaweza kunifuatilia mimi kupitia account page yangu ya Tino the Dragon D Dark Dola Mnyama. Ndio utakuwa umetisha sana. Na leo sikuwa peke yangu, nilikuwa na presenter mwenzangu mcute kutoka pande za CN Online TV, atajitambulisha kwa jina lake au kukuaga.
Yes, Life Shija, ama unaweza ukanicheki kupitia Instagram page yangu Presenter Shija, na huko unapata story zote zile ambazo tunaweza kukudondoshea kupitia CN Online TV. Usisahau kugonga alama ya kengele ili kuweza kupata notification zote ambazo tunakutumia hapo. Lakini pia usisahau kucomment pamoja na kushare CN Online TV.